Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, Diva the Boss, pamoja na mwanamke ambaye kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mchepuko, lakini kwa sasa hivi anadai yeye si mchepuko tena wa mume wa Diva ambaye ni Sheikh Abdurazak Salum, bali ni mke halali. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Fatuma Muzo, ambaye alikuwa ni anafanya kazi Arusha, lakini kwa sasa hivi yupo Dar es Salaam na anaishi hapa na yuko katika mahusiano na mume wa Diva ambaye ni Sheikh Abdurazak Salum. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mchepuko, lakini kwa sasa hivi anadai ameshaolewa, amekuwa ni mke rasmi wa Sheikh Abdurazak Salum. Kwa hiyo anamwambia Diva the Boss kwamba mpeni taarifa ninayeshare naye, mwambie bado nipo nipo sana. Amepost hapa video akiwa anasikiliza hiyo ngoma ya mpeni taarifa naye share naye,
Naye share naye,
mwambie bado nipo.
bado nipo nipo sana, taarifa naye share naye,
Mpeni taarifa naye share naye,
ni bado nipo nipo.
mwambieni bado nipo nipo sana. Alafu amepost hiyo video, alafu anakuja na kusema kwamba natupilia mbali matatizo yote ya mwaka 2023 na dramas za hapa na pale. Mimi ni mke halali, haina haja ya kuandika novels kuhusu mimi kwenye mitandao. Just deal na mume wetu, nimechoka. So Fatuma anamwambia Diva the Boss kwamba sasa hivi hataki tena kuanza ku deal na yale matatizo madrama ya 2023. Anadai na wala hana haja ya kuandika manovels kupitia mitandao ya kijamii. Anasema cha msingi ni kudili na mume wetu, yeye ndo anatakiwa ajue nini cha kufanya. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja na kuposti huo ujumbe na hiyo video ya Fatuma Muzo, alafu anakuja na kuandika kwamba nyie muulizeni shogangu Diva the Boss aka Beyonce aka Rihanna aka Miss Delulu, je kaona hii kwamba bwana muulizeni Diva Beyonce aka Rihanna aka Miss Delulu, je kaiona hii? Anasema nyie ukewenza ni mtamu sana, ila na wewe Fatuma si utupe au unipe picha za ndoa pamoja na cheti ni posti kwenye app ili Mange Kimambi app inoge. Yakaja akasema kwamba huyo mke halali si atoe vyeti na picha jamani, cause analipwa na wengine tunapata umbea. Yakaja akasema pia kwamba anasema soon thousands faces anaingia Insta live. Yakaja akasema kwamba nimecheka. By the way, sura ya Diva the Boss watu waga wanaicheka sana kwamba bwana aga haieleweki kwamba ni ipi. Yakaja akasema yule jeuli kwamba yule jeuli hiyo hana, labda avae miwani hata kama saa 9 za mchana. Hata kama saa 9 za usiku, okay. Yakaja akasema kwa hiyo bwana Abduli ana wake wawili na dada Beyonce yupo kwenye ndoa ya mitala. Yakaja akasema Beyonce wa Buza huyo. Kwa sababu kwamba the fact ni kwamba eti alikuwa single mpaka pale alivyompata Diva the Boss, sio kweli. Yakaja akasema Beyonce ni bi mkubwa, Fatuma mtu mzima mke mdogo. Sasa wamzalie bwana. Yakaja akasema jamani, Muislamu na dini na ruhusu, hakuna shida. Kwa sababu kwamba huyo Fatuma inaonekana apendwi, mbona anahangaika sana na mume mwenyewe aliamkana hadharani. Yakaja akasema hapendwi iziko tu hapendwi. Angaika iziko tu hangaika, hadharani iziko tu hadharani. Yakaja akasema mjinga wewe, nini maana ya kukanywa? Anasema huyo anayekubaliwa mbona anapigwa matukio kila siku. Anapendwa Fatuma, ndio maana anamlinda na sio matangazo public. Huyo anayekubaliwa hadharani hapendwi, anatumia tu kupata umaarufu, anatumika tu kupata umaarufu. Okay. Yakaja akasema kwamba anaonekana yuko vizuri na Ame acknowledge kuwa ni mke halali. Sasa kwa nini hatoi pesa za matibabu? So huyu hapa anasema by the way, Sheikh Abdurazak anaumwa. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba Fatuma anaonekana yuko vizuri kipesa, na by the way of course Fatuma ako na pesa nyingi sana. Kwa hiyo hata kule ambako alikuwa anafanya kazi, Mange Kimambi anasema alipiga bonge la dili, akawaliza kampuni alafu akaondoka zake. Kwa hiyo pesa ipo. Sasa huyu hapa anasema anaonekana yuko vizuri na ame acknowledge mwenyewe kuwa ni mke halali. Sasa kwa nini hamutolei pesa za matibabu Sheikh Abdurazak Salumu na yuko hospitali? Lakini hizo ni siri za familia, kwa sababu shehe hajawahi kuja mitandaoni na kulalamika kwamba hana pesa za matibabu. Akaja akasema yani Fatuma bwana anapenda kung'ang'ania vitu, kwani kile kibabu cha kizungu alichoolewa nacho mwaka 2020 ameshakiacha. Anasema kwamba kama yeye mjanja apate wake wa peke yake akae naye. Yakaja akasema Diva na moyo wa paka, yani mimi niwe na kazi na pesa ya kula nihangaike na wanaume wa kibongo shuba mate subutu siwezi. Yakaja akasema issue ni alilogwa Diva the Boss kweli, wakuwa na yule kaka mganga jamani, amjiulizi. Anasema kwamba ila kwamba hamjiulizi. Anasema ila kadhalilika sana ise. Yakaja akasema pia kwamba hela sio kila kitu my dear. Hata mimi nilikuwaga nawaza kama wewe. Achana kabisa na kitu kinaitwa moyo. Nyie moyo unajua kuumbua maneno yote yanakwisha. Hutojali cha hela, kazi, wala kutokuwa na nguvu, wala hutokuwa na nguvu ya kufanya kiburi. Wachana kabisa na neno mapenzi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.